Naam, weligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Muonekano wa Pipi Jojo umeweza kuwashtua wengi sana kwa sababu tunaona ameachana na bosi wake wa zamani, hapa anazungumzia Chief Godlove. Sasa tunaona alivyotoka kwenye interview ya Clouds alikuwa amevaa nguo ambazo kiukweli watu wameweza kujaji muonekano wake, wengine wakimwonea huruma, mwingine vitu kama vile, lakini wengi wamempa pole kwa yote ambayo pengine labda yalikuwa amemkuta, kwa sababu tunaona alielezea safari yake ya kutokea pale Kenya kurudi Tanzania, ambapo tunaona alitofautiana kidogo na uongozi wa Chief Godlove, ila cha kushangaza baada ya kutua Tanzania alipatwa na ugonjwa akadondoka kazimia, na inasemekana kwamba alilazwa siku 2, lakini baada ya kuzimia ni kwamba akaunti zake alikuja kushtuka hazipo tena, yaani ukiachilia mbali na kazi alizofanya YouTube account, social media zote, Instagram account zilienda hadi WhatsApp account zote ziliondoka, na inasemekana kwamba kuna mtu amefanya hivyo, lakini wengi wamejua kabisa kwamba huyu ni Chief Godlove kwa sababu tunaona kuna mengi ambayo amezungumza pale, mengi ameficha ficha, lakini inaonekana kuna ugomvi mkubwa sana nyuma ya pazia, ambapo inaonekana walitofautiana kimaslahi kidogo. Sasa tunaona maoni ya mashabiki baada ya kutoka kwenye interview pale Clouds yalikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu tunajua sasa hivi anaenda kujipambania. Na kumbuka alitoa ngoma ya Chakacha ambayo ilifanya vizuri, iliweza kufikisha zaidi ya viewers milioni 1 katika no, zaidi ya milioni 2 katika upande wa YouTube. Na tunaona kuna vitu vilitokea baadaye, viewers wakaporomoka, wakapotea, then wakarudi tena, afu tena baadaye ikapotea tena. Kwa hiyo ndo hivyo. Mmoja akaja hapa akaandika, huyu mtoto kapitia mengi, Mungu ampe subra, ampe uvumilivu, ampe moyo wa unyenyekevu ili aweze kuyashinda ya dunia. Mwingine anasema acha hivyo, mpe mtu moyo anapitia changamoto. Mwingine anasema walikuwepo, mimi naona bado hajipitia magumu. Kuna watu wana magumu, huyo haoni ndani. Wewe umeyaona wapi? Atakuja kunyooka kimaisha huyu kama lulu. Kila mtu ana majibu yake ambayo anafanana na mwenzie, hayafanani na mwenzie. Yani kila mtu ana majaribu ambayo hayafanani kabisa na mtu mwingine. Mwingine akasema amani ni bora katika maisha kwa sababu usipokuwa na amani huwezi kufanya vitu kwa usahihi zaidi, maana yake utafanya vitu kwa kulipua lipua, lakini yeye amechagua amani. Amechagua amani na amani hiyo ameipata. Nadhani kitu ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi ni kupambana tu, kupambania ndoto zake, pengine anaweza kufika mbali. Anajua kujieleza, kamshinda hadi Yami Kitovu, au sio? Kawashinda wengi sana wakubwa hawajui hata kuongea, kwa sababu hata the way anavyoongea, anavyojielezea ni mtu ambaye anaonekana ni mature na anajua anachokizungumza ni kitu gani. Mmoja akasema kwamba my favorite artist Pipi Jojo, mleteni Kariakoo, nina kazi naye. Huyu ni Coxi, ana mengi ila mshukuru Mungu kwa hapo alipofika. Mwingine akasema kwamba masuala ya kutoa mimba. Mwingine sema Mungu akatunze tu, kamepitia mengi kwenye ABC. Usijiniache mimi maskini wamemwacha. Kuna kipande ambacho aliandika hivyo kwamba kwenye ABC usijeniacha. Look at me, I'm your dance fiesta. Mwingine sema kaza mwanangu, upo hatua ya mwisho ya kuwa mchawi. Mwingine sema ni bora ugali dagaa wenye amani kuliko au sio. Mwingine kasema sema Pipi naye amekaa kitapeli tapeli sana. Mmoja sema kwa kweli, kumbe tulikuwa tunamuonea wivu na magari, kumbe maumivu anayajua yeye. Naam, kwa sababu tunaona Chief Godlove tumezoea kuona na magari makali, magari ya kifahari. Kwa hiyo kimsingi kuna mengi watu wanapitia. Mwingine akasema kwamba ana mengi sana huyo, tumpe muda. Mwingine akasema kwamba badala ya kumsapoti huyu mtoto unamposti kama unamkebei, usifanye hivyo, Anahitaji mchango wako apate pa kufikia ndoto zake. Mwingine akasema kwamba pipi kiatu kama chango cha shule za msingi. Mwingine akasema da, huyo ndo nani, kwa mimi sielewi na tafuta. Mwingine akasema kwamba hadi midoli imechukuliwa kwa sababu tunaona alikuwa na hadi midoli na vitu kama hivyo. Mwingine akasema kwamba bora hata sasa hivi habebi begi la midoli, kukonda lazima, maana kalizoea misosi ya chief, sasa ndo hivyo baba yake kawa officer. Mwingine akasema kwamba Yami, njoo uone wenzio wanavyovaa na bado wanavutia. Mmoja anasema kwamba wewe ulimchukulia kama baba, kumbe mwenzio anakuchukulia kama kitoweo. Da, ameshindwa kwa jina la Yesu. Kapokonywa hadi midoli yake. Hapo ndo anampigia dadi yake atume msafara magari uje kumchukua. Midoli kamwachia baba yake au mwingine kashindwa kulala na tandu, maskini masharti kashindwa. Mwingine akasema kwamba nimeamini wabongo sisi tunashikwa na vitu vidogo sana. Hapa chief kashaanza tena kutushika kumpanga huyo dogo aongelee hizo mambo ili msanii wake mpya atambulike vizuri. Alafu hili jamaa lina akili sana. Yaani nataka likae trends namba 1 kama msanii. Yaani sisi wabongo bwana, huu mchezo ni kama ule wa magari wakubwa chifu mjanja sana, au sio? Mwingine kasema alivyovaa ni kama akina Goliati enzi za Daudi. Anamfananisha na Goliati. Ulikuwepo ndugu yangu? Mwingine akasema kwamba mbona ni mzuri bwana, amependeza ile, sijui cameraman ulikuwa wewe leo. Kavaa koti la chief. Mwingine akasema kwamba bora katoka alikuwa anambebesha mizigo ya midoli. Au mademu wazuri ukiwa kwenye simu, ila ukiwaona live. Kwa hiyo ndo kitu kama hivyo. Komenti nyingi sana zimetokea Facebook. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni kwamba ameweza kuelezea mambo mengi sana, jaribu na hapa na pale, japo hajafunguka ukweli mzima kuhusiana na alichokipitia, lakini ninachokiona ameona kuchagua amani zaidi, kujisimamia na kwenda kupambana kivyake. Lakini sasa huu mchezo pengine chifu hapa atakuwa anacheza na akili za watu, labda unaweza kukuta hizi kiki na 1 2 3 hajafukuzwa wala nini, ila tu tukuwapanga tu, kwa sababu tunakumbuka kwenye issue ya magari watu wakasema magari yameuzwa, yamerudi kwa mwenyewe na vitu kama hivyo, alafu end of the day tunakuja kuona magari yapo kule Kenya. Kwa hiyo kaka mchezo bwana chief amefanikiwa sana kutengeneza attention, kutengeneza attention. Hata hili nalo ni jambo la kuzungumziwa, linazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.